Rais wa TLS Wakili Boniface Mwabukusi ameweza kuandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, amesema hivi: huwezi kuikwepa serikali katika suala la huduma za msaada wa kisheria. Tunaposisitiza ushirikiano ni kuhakikisha huduma bora za msaada wa kisheria. TLS haiendeshwi kwa misukumo na mihemko ya chuki au mitazamo binafsi ya viongozi wake. Msingi wetu ni haki za binadamu na utawala wa sheria. Kuna watu pia akawa na mjibu hapa, licha ya kwamba Wakili Boniface Mwabukusi amekuwa pia akiweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na komenti za wadau mbalimbali, namna ambavyo wameweza kuuliza. Mtu anasema bado unaishi guest house, mwingine anasema naishi duniani mtu wa Mungu, mwingine anasema umeanza kuwa na akili sasa kajunjumile. Mwingine Mwabukusi akamwambia hii dhihaka haiwezekani, wewe ndiye unaanza kunifuatilia kwa kutumia akili. Mwingine anasema kuhusu Iga vipi? Mwingine anasema kesi iko mahakama ya rufaa ya Tanzania na tunatarajia kuandika barua kuomba isikilizwe kwa haraka. Mwingine anasema TLS ifanye kila juhudi mahakama isiwe na ofisi ya DPP na executive independence of the junction. Lakini mwingine anasema kwamba wewe ni kiongozi madhubuti sana na kupongeza sana mheshimiwa kozi unaonyesha namna kiongozi anakuwaje anapokuwa katika nafasi yake, safi sana. Wewe unafaa kuwa si tu rais wa TLS bali rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwingine anasema kweli serikali ni mdau mkubwa, maana ndiye mwenye vyombo vya kutoa haki vingi kuliko mhimili mingine mikubwa, kuikumbusha mara kwa mara namna ya kusimamia vyombo vyake. Mwingine anasema kwamba kwa kifupi umeweza kupatia. Mwingine anasema tunasubiri uchukue fomu ya urais, sisi wa Tanzania tutailipia gharama zote, itabidi kwanza utangaze mfumo wa kampeni, tuchangie tukufikishe marengo ya namna ambavyo tunakuhitaji uwe rais. Mwingine anasema kwamba mwaka 2035 tukupe kijiti cha urais. Lakini mwingine anasema kwamba da, nchi ina wajinga wengi sana hii, lakini sio wajinga, huenda ndo wasiojulikana wanabeza juhudi kubwa kama hizi. Usife moyo Mwabukusi, haki itashinda tu. Udhalimu hautadumu milele. Wakoloni wakuja wakasepa, wa South Africa pia ubaguzi waliokomaa, sasa ubaguzi utakomaa. Mwingine sema kabisa kaka, naunga mkono kwa asilimia 99. Wewe ni kiongozi wa kisheria, lazima uwe kiongozi na dereva mzuri, usiye na chuki na watu au na taasisi yoyote ile kuhusiana na hicho ambacho umekuwa ukikifanya. Sasa hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Wakili Boniface Mwabukusi, ambapo idadi ya walio wengi pia wakawa wametoa maoni yao namna ambavyo wamefurahishwa na hicho ambacho ameweza kukifanya. Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.